Kama haujaangalia part 1, part 2 na part 3 ya filamu yetu, tafadhali angalia kwanza hizo, alafu ndio uje uendelee na filamu. Movie Recap Swahili. Usisahau kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuangalia movie zetu. Kim Yong alikuwa ameitwa na polisi kwa ajili ya kwenda kwenye lile eneo ambalo wamemzuia Yang Hee kujirusha ili aweze kufariki. Kim Yong alikasirika sana yani na kuanza kumfokea. Kwani unataka kujiua wewe? Kwa nini unataka kufanya mambo hayo ya ajabu? Baadaye akamchukua moja kwa moja akaenda kukaa sehemu ambapo akaamua kumtuliza sasa na kumwambia ehe, ilikuwaje? Yang Hee akaanza kumwelezea huku akitokwa na machozi kwamba nimedhurumiwa na kutapeliwa na agent wa usafirishaji. Mshikaji akaanza kumbembeleza pale na kumwambia achana na hayo. Wewe ni mtu mwenye nguvu na unajiweza kabisa. Kujiua hakutokusaidia hata kidogo. Akasema hebu nifikirie mimi na familia yako ambao tutapata huzuni kubwa wewe kama ukijiua. Na hata kama unahisi kama huna matumaini mengine yoyote, jua kwamba kuna familia yako pamoja na mimi. Yang Hee akawa ameyasikiliza maneno ya rafiki yake na kumwelewa, na alikuwa yuko tayari sasa kuanza maisha mapya. Siku iliyofuata bwana Jiwoo akawa ameitwa na mama yake kwa ajili ya kupata breakfast. Wakati wanapata breakfast, mama yake akampa flash ambayo hii flash alipewa na babu yake kabla hajafariki. Jiwoo alifurahi sana, akamshangilia mama yake na kumkumbatia na akasema, yani isingewezekana babu yangu mimi afariki asiniachie kitu chochote kweli. Sasa jamaa alivyochukua ile flash na kuichomea kwenye kompyuta, babu yake akaanza kwa kusema kwamba kila mtu kwenye familia hii ana maisha yake na amesettle vizuri sana, lakini kasoro peke yako, na sasa umekuwa mtu mzima, unatakiwa uanze kusettle na kuanza maisha mapya. Na akamwambia nimekuachia mali nyingi sana, na hizo mali ni zile mali ambazo mimi nilianza nazo wakati naanza kutengeneza mali zangu. Akamwambia hizo mali inawezekana kabisa hazipo kwenye hali nzuri na inawezekana zipo katika hali chafu sana, ikabidi uzisafishe. Na hiyo mali ilikuwa ni mali ambayo babu yake alimsisitiza kwamba wewe peke yako ndio unayeweza ukafanya na kuibadilisha ikawa biashara nzuri ambayo ikaleta faida kubwa sana, na ninakuambia usiiuze wala kufanya chochote kwenye mali hiyo, ninakuamini wewe, ndio maana nimekuachia. Jiwoo alikasirika sana kwa sababu alijua ameachiwa kitu kikubwa na kizuri sana na babu yake. Alikasirika kwa sababu babu yake amemwachia duka tu ambalo yeye ndiye aliyoanzia nalo maisha, na alijua amemwachia vitu vya thamani, sijui magari na nini na vitu vingine. Akawa amekasirika mno. Lakini upande wa pili Yang Hee akawa amerudi kule alikokuwa anafanya kazi ambako polisi walimdaka. Akaenda kutafuta simu yake kwa sababu wakati anakamatwa siku ile alikuwa ameangusha simu, na alivyoipata simu akakuta kuna message nyingi sana, na Kim Yong ikawa ni message yake ambayo iko mle kwenye simu ya Yang Hee. Ili anafungua akakuta amepewa namba ya Jiwoo, yani yule jamaa ambaye huyu demu anamdai pesa zake baada ya kumfanyia kazi yake yule usiku kule kwenye yacht. Yang Hee alifurahi sana kuona ile kwa sababu alijua sasa atakwenda kupata pesa zake kutoka kwa yule mshikaji ambaye anamdai. Jiwoo akiwa kwenye gari yake anaendesha, anaenda kwenye lile duka aliyoachiwa na babu yake. Simu ikaita, baadaye akapokea. Yang Hee akaanza kujielezea kwamba mimi ni yule msichana niliyekusaidia kwenye mashindano ya kunywa pombe, mimi nikashinda. Sasa binti akaanza kwa kusema kwamba nimekupigia hii simu kwa sababu nataka pesa zangu. Mshikaji akasema sasa unavyonikolomea unanikolomea nini? Mimi sio kosa langu, ni kosa lako mwenyewe kwa sababu ulichelewa kuja kuchukua hizi pesa. Akamwambia sasa nataka pesa yangu kwa sababu uliniahidi. Akamwambia basi poa, njoo moja kwa moja. Akampa address ambayo anatakiwa aende akachukua hizo pesa, na hakumpa address nyingine yoyote wala ya nyumbani kwake. Akampa address ya moja kwa moja kwenye ile duka la vitabu aliloachiwa na babu yake. Alipofika akapaki gari yake nini, akaanza kuangalia mazingira, yani kutokea nje akawa anaona kabisa kwamba hapa ni kweli ni pa zamani na pamechoka vibaya. Oya, alivyoingia ndani akashangaa zaidi baada ya kuona hadi mabuibui yametanda vibaya mno, yani eneo ni chafu, halieleweki, la zamani, linatisha yani. Baada ya muda mfupi Yang Hee naye akawa amefika bwana kuja kuchukua pesa zake. Akaingia pale moja kwa moja mpaka kwenye ile duka la mabuibui. Akaanza kumuita mshikaji, lakini jamaa akawa haitiki kwa sababu amevaa headphone anasikiza mziki. Ikambidi apige kelele, akapiga makelele ya kutosha ambapo jamaa akasikia. Sasa wakati Yang Hee anamfuata mshikaji, ghafla akajigonga, na alivyojigonga akaangukia moja kwa moja mikononi mwa Jiwoo. Sasa katika purukushani za kujichomoa mikononi mwa mshikaji bwana, akamsukuma. Baada ya kumsukuma jamaa akaangukia kwenye kabati bwana, na alivyoangukia kwenye lile kabati, ghafla damu zikaanza kumtoka puani baada ya kujisaidia saidia pale kufanyaje kutoanguka mpaka chini. Jamaa hakujali kabisa kuhusu damu, akaangalia saa yake Rolex, limited edition mpya kabisa bwana, imevunjika. Oya, jamaa akaanza kupiga makelele, alikasirika vibaya mno. Baadaye wakawa wameenda nje yeye na Jiwoo. Jamaa akaanza kumwambia, ehe, wewe mwanamke, kwani huko ameweka matishu nini anazuia ile damu? Akamwambia, unajua thamani ya hii saa? Yang Hee akamwambia, okay sawa, basi kata hiyo hela Kwenye hiyo dola 2,000 ninayo kudai. Jamaa akamwambia wewe hivi wewe mshamba eh? Umaskini wako unakufanya usijue hata thamani ya vitu. Akamwambia hii saa ni limited edition, haipo kokote duniani, na hii inauzwa dola 100,000 ambayo ni sawasawa na milioni 250 ya Kitanzania. Oya, Yang Hee alishangaa na kupaniki vibaya mno baada ya kusikia gharama ya hiyo saa, na mshikaji akamwambia kwamba sikia, sasa itabidi unilipe gharama za matengenezo ya hii saa. Yang Hee ikabidi aanze pale kunegotiate nini na kuomba apunguziwe sijui na nini na nini mpaka akafika dola 6,000 na akaomba alipe kwa installment, yani alipe kidogo kidogo. Jiwoo akakubali, lakini akampa conditions kwamba nikikupigia simu hata kama unafanya nini upokee muda wowote bila kujali upo na nani. Pili, sitokupa hiyo hela yako. Lakini tatu, hata kama ukiwa unafanya kitu cha muhimu nikikuhitaji unaacha na kuja haraka sana. Yang Hee akasema bwana, mimi sio mtumwa wako na siwezi kuwa mtumwa wako milele kama. Lakini Jiwoo akasema oya, nina namba yako hii, ninaweza nikakuripoti muda wowote polisi kwa kuharibu mali yangu binafsi. Akati anaondoka sasa bwana, akawa amekasirika bwana, kame mind vibaya mno hadi kakaanza kujipigapiga ovyo yani, ili kuondoa hasira. Akati anaondoka sasa, akawa na mawazo makubwa vibaya, akawa anawaza vitu vingi. Imekuwaje mimi, mbona maisha yangu yamekuwa hivyo eh? Kila siku ni siku ya bahati mbaya, mara nimetaka kujiua, mara nimeibiwa pesa, mara leo naharibu vitu vya watu vya thamani. Akamwona dada mmoja akamepita pale, akamwambia da, angalia mwenzangu alivyokuwa na kazi nzuri mpaka anakunywa kahawa. Baadaye akaingia moja kwa moja mpaka kwenye basi. Ili anaingia kwenye basi bwana, kumbe kadi yake ime expire na hana pesa yoyote ya kulipia basi, kabidi ashuke na akabaki kukaa tu pale kwenye kituo cha basi, akaanza kujicheka kwa umaskini aliyokuwa nao. Upande wa pili, Jiwoo akampigia simu mama yake na kumwambia, mama, hivi unajua kwamba babu ameniachia mimi duka ambalo kwanza lina madeni alafu ni la zamani na halijafanya kazi siku nyingi sana. Mama yake akamwambia ndiyo najua. Jiwoo akakasirika sana mbele ya mama yake, lakini kumbe mama yake alikuwa na siri nzito ambayo hajamwambia mtoto wake, na anajua kabisa kwamba babu yake alimwachia pesa nyingi sana Jiwoo ambazo mama yake amezificha, hataki kabisa kumwonyesha kwa sababu anajua uchizi wa mtoto wake. Na bi mkubwa sasa alijua kabisa kwamba babu yake Jiwoo amempa lile duka ili jamaa ajifunze kwanza kuwa mwanaume na kuweza kutekea lile duka. Na bi mkubwa alimwonea huruma sana mtoto wake, lakini alitaka kabisa kwamba dogo ajifunze, akishaweza kuwa mkubwa ndio amfungulie dunia. Sasa upande wa pili tunamuona Jiwoo akiwa amelala hotelini kwake mezani baada ya kulewalewa na ndoto zinaanza kumjia bwana. Anakumbuka siku moja wakiwa wanatembea porini, hiyo iko ndotoni sasa, na yeye na rafiki yake, baadaye wakawa wamepotezana, ili anamtafuta rafiki yake, baadaye akamuona mnyama kwa mbali, kuchungulia kolongoni huko chini, akaona rafiki yake amefariki kwa ajali mbaya sana. Jamaa akaamka pale, ma stress yakawa amembana vibaya mpaka akanywa vidonge vya kupunguza hiyo stress aliyokuwa nayo pale. Upande wa pili sasa, Yang Hee anaamka akiwa na huzuni na mixed emotion, lakini Kim Yang alikuwa anajiandaa kwenda kazini, na jamaa akati anaondoka akamwachia bahasha ambayo ilikuwa ina mzigo kidogo, ina pesa angalau imsaidie kwenye maisha yake. Na binti alivyoamka baadaye akaziona zile hela bwana, akamshukuru sana Mungu na akafurahi sana kuwa na rafiki kama mshikaji. Upande wa pili, Jiwoo wakati anatoka hotelini, meneja akamuita bwana na kumwambia kadi yako ime expire, sasa inabidi uondoke kwa sababu hatuwezi tukaichaji pesa tena. Jiwoo aliondoka pale kwa hasira vibaya mno, akaenda moja kwa moja nyumbani kwa mama yake. Alivyofika nyumbani kwa mama yake, yani mchungaji bwana we, si akamkuta na baba yake huko huko. Baba yake alikuwa hana kitu, yani chakalaboti, hana hata shilingi 100 na yeye ikabidi aende kwa mama yake, yani kwa ex wife wake, angalau akapata hifadhi. Jiwoo akamwambia mama, naomba uniazime pesa angalau niweze kuishi kwa siku kadhaa, kwa sababu talipa nini hotelini? Mama yake akamwambia kwa nini unaishi hotelini akati babu yako amekuachia nyumba ya kuishi wewe, alafu sasa hivi unang'ang'aniza uishi hotelini? Kaishi hapo. Jiwoo akamind bi mkubwa, bwana, mama, mimi kwani kaishi kwenye nyumba la zamani lile libovu? Bi mkubwa akakasirika, akamtia vibao. Jamaa ikabidi arudi kule bwana kwenye duka la vitabu, na alipofika nyumba yake ya kuishi ilikuwa ni juu ya ghorofa ya kwanza, yani baada ya ile duka la vitabu. Na alipofika huko akaanza kufungua na kutoa mashuka yaliyokuwa yamefunikwa kwenye viti na furnitures. Akashangaa kuona kila kitu ni cha zamani, yani kimechoka. Aisee, aliishiwa upepo kabisa, yani akarudi tena chini kwenye duka la vitabu. Jamaa alipofika kule chini akajua kwamba babu yake hawezi kumwachia tu hilo duka na hiyo nyumba eh. Akajua babu yake atakuwa amemwachia vitu au pesa ameificha kwenye vitabu. Jamaa akaanza kufungua kitabu kimoja baada ya kingine na kuangalia kama humo ndani kuna pesa. Akafungua vitabu vyote, yani inamaanisha vyote. Upande wa pili sasa, Yang Hee akawa anafungua begi lake na kuanza kutoa vitu. Kumbuka jana usiku alikuwa amepanga begi yani kwa ajili ya safari. Akawa anatukana, anakasirika, yani ana hasira za kwenda, anamkasirikia travel agent wake, lakini pia anamkasirikia mwamba aliyemuongezea deni. Upande wa pili sasa, Kim Yong akiwa kazini, yeye anapiga kazi vibaya mno kwenye kompyuta, lakini Yeji alikuwa hafanyi chochote, yeye anapiga selfie Na kunywa kunywa tu, kitu ambacho kinamfanya Kim Yong akasirike vibaya mno. Jamaa ana mind vibaya. Sasa kuondoa hasira zake ikabidi amtumie message Yang Hee na kumwambia Yang Hee, tafadhali naomba tukutane kwa ajili ya lunch. Yang Hee akakataa, akamwambia hapana bwana, mimi nimechoka. Lakini jamaa akamwambia hapana, kuna kitu cha muhimu sana nataka tuje nikuonyeshe. Lakini lengo lake alikuwa kuonana tu na Yang Hee, lengo lake lilikuwa ni kumwambia ukweli kwamba yeye anampenda vibaya. Lakini muda huo huo wakawa wameingia kwenye kikao Kim Yong pamoja na mabosi zake, na mabosi zake wakawa wanasema tunataka kupromote product yetu mpya, na sasa tunataka tupeke bonge la party ambalo tutaalika watu wa muhimu vibaya mno Korea nzima, watu wa media pamoja na vitu kibao, ili product yetu iende mjini, kila mtu aione. Bosi wao akamwambia kwamba ili jukumu lote naliacha mikononi mwa Kim Yong pamoja na Yeji na timu yao. Bosi akauliza kwamba Kim Yong, je, hilo linawezekana mkalifanya? Kim Yong akasema hakuna shida bosi, tutafanya. Lakini Yeji akamind, oya, hatuwezi tukafanya hilo jambo, mbona kubwa hili? Lakini hakuna mtu aliyemsikiliza Yeji kwa sababu Kim Yong ameshakubali. Kikao kimeisha na kila mtu anasepa. Tunaona upande wa pili Kim Yong akiwa ametoka kituo cha polisi ambako alikuwa ameenda kuripoti kwa sababu ya travel agent wake kumtapeli, lakini polisi wakasema sisi hatuwezi kukusaidia chochote, ni uzembe wako mwenyewe kwa sababu umemlipa kwanza cash, hujatuma hela benki na hamkuwa na makubaliano yoyote ya maandishi, lakini pia hakukupa risiti yoyote, yani umelipa tu hela kiboyaboya, umesepa. Yang Hee basi akatoka pale na kwenda moja kwa moja kanisani ambako akakaa na kuanza kuomba Mungu amsaidie maisha yake atakuwaje sasa kutokea. Muda huo wakati anaendelea kuomba, mama yake Jiwoo akatokea na kuanza kumuuliza, mwanangu, binti yangu mpenzi, una shida gani? Naomba uniambie. Binti akamwambia kwamba mama mchungaji, Mungu ananiadhibu kwa sababu ya mambo ya ovyo ambayo nimewahi kufanya kwenye maisha yangu. Akamwambia nimeiba mayai hapa kanisani siku moja kwa sababu ya njaa zangu. So Mungu alikasirika sana kuona mimi naiba, ndio maana ameamua kuniadhibu. Akasema pia nilitaka tu kuchukua yai moja tu, lakini mtoto wako Jiwoo akanipa mayai mengi. Mama yake Jiwoo ikabidi aanze kucheka, akamwambia haijalishi umeiba mayai mangapi, lakini Mungu anakupenda na amekusamehe. Binti akaendelea kwa kusema kwamba pia kuna siku nilienda kuyauza mahindi ambayo mama yake rafiki yangu aliyatuma kwa ajili ya kuyala, lakini mimi baada ya kula nikaenda kuuza. Lakini pia nilikuta baiskeli njiani tu nikaichukua hiyo baiskeli na kuanza kuendesha, na element yake na yenyewe nikachukua. Yani akawa muwazi vibaya mno, mpaka mama yake na Jiwoo akaanza kumuona, huyu binti mbona anafunguka kiasi hiki? Bi mkubwa akamwambia hata hilo sio shida, mbele za Mungu kila kitu kinasamehewa. Yang Hee akaendelea, sio hayo tu mama, nimeshawaiba hata hela kwa mama yangu, na hiyo hela ya mama ilikuwa ni hela yake ya kusevu maisha yake yote. Mama mchungaji sasa naye akashtuka, lakini mama mchungaji baada ya kushangaa kimoyomoyo, baadaye akaendelea kumtia moyo na kumwambia hata hilo yani dogo mbele ya Mungu umesamehewa na Mungu amekusamehe, amekupenda. Oya, Yang Hee baada ya kusikia yale maneno yalimuingia sana, ikabidi amkumbatie mama mchungaji huku akilia kwa furaha. Sasa wakati ametoka kanisani anaenda mtaani bwana, akafika sehemu akuta kuna michezo michezo inachezeshwa pale, na kulikuwa kuna wanawake wengi ambao walikuwa wapo hapo kwa ajili ya kucheza huo mchezo. Kuna mwanamke mmoja akamlazimisha Yang Hee acheze, akamsukumia mbele bwana. Yang Hee akasema mimi siwezi kurusha haya mambo, lakini wakamlazimisha bwana acheze. Akachukua kile kimkuki na kukirusha bwana, kikaenda kagonga pap, akawa ameshinda tray moja ya mayai, akafurahi sana, wakamshangilia pale wanawake wengine. Alipofika nyumbani akachukua yale mayai na kuanza kuyapika vizuri, lakini akati anapika akakumbuka kwamba mama yake ndiye aliyemfundisha kupika mayai. Roho ikamuuma vibaya mno kwa kitendo alichomfanyia mama yake, ile kumwibia pesa. Kim Yong akati anatoka kazini sasa kwa ajili ya kwenda lunch, alikuwa amefurahi anashangilia kwamba anaenda kupata lunch na nani, na Kim Yong. Akakimbia moja kwa moja mpaka kwenye lift, na lift ilikuwa inafunga bwana, akaweka buti lake pale ikafunguka, akaingia. Ile anaingia aliwa na upepo vibaya mno baada ya kuona bosi wake alikuwemo mle ndani ya lift. Jamaa alikuwa ni mpole kama Pilitonia na alikuwa haongei, ameganda vibaya mno mpaka bosi wake alivyotoka. Sasa akati anashuka kutoka kwenye lift, ghafla akamuona Jiwoo naye amefika pale, na jamaa alikuwa amekuja kwa kaka yake ambaye ndiye bosi wake Kim Yong, kuja kuomba pesa kwa brother, si unajua tena. Na wote wawili wakawa wamejuana kwamba huyu ndio yule jamaa aliyemchukua Yang Hee siku ile alivyokuwa amelewa. Jiwoo akamsalimia Kim Yong bwana. Kim Yong hakumuitikia wala nini. Yeye alichokifanya tu akamwambia bosi wake, bosi usiku mwema bwana. Sasa Kim Yong alivyotoka nje akamkuta Yang Hee anamsubiri, na jamaa akamshika mkono haraka haraka na kumwambia tusepe haraka, na lengo lake lilikuwa Yang Hee asimuone kabisa kijana mwenye nywele za blue bwana, Jiwoo. Lakini kumbe alichelewa bwana. Jiwoo naye ndo akawa anatoka kama amemuona bwana. Na kwa mbali Jiwoo akawa amesikia kwamba mshikaji anamchukua Yang Hee kwenda kupata dina. Sasa mwamba alichokifanya bwana, akaanza kuwafuatilia wanaenda restaurant gani, akamchukua kaka yake, yani bosi wake na Kim Yong, na kwenda naye moja kwa moja mpaka kwenye ile restaurant. Na walipofika pale moja kwa moja Jiwoo akamchukua kaka yake na kwenda kukaa naye kwenye meza ya Yang Hee pamoja na mshikaji wake. Basi kijana mwenye nywele za bluu akamwomba Kim Yong, tafadhali bwana, hakuna viti vya kukaa, tutakaa hapa na nyie. Kim Yong ikabidi akubali tu. Na Yang Hee alimshangaa, kwani unamkubalia huyu haraka haraka, mpuzi tu huyu? Lakini kumbe mwenzie alikuwa anamuogopa bosi wake. Kama unataka kuangalia part 5 ya filamu hii, tafadhali usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment hapo chini. Tuambie ni filamu gani ungependa zisimuliwe kwenye channel yetu.